Uasisi wa UVCCM ulitokana na Youth League. Na maana ya Youth League, twendeni tukaijue maana yake. Tunatakiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa atembee kifua mbele. Yeye akiamka afikirie kufanya mambo makubwa. Kuna watu wamesema miradi iliyoachwa na hayati Magufuli imekwama. Ngoja niwaambie, haijakwama na kaongeza na mingine mipya. Kuna ndege ambazo zilikuwa zimenunuliwa, lakini amekuja ameongeza zingine. Bariadi yetu hii bajeti yake kwa mwaka ilikuwa milioni 400 na kitu, na yenyewe ilikuwa inasuasua. Sasa hivi Bariadi tunapata bilioni 5 kwenye TARURA. Mnajua Ngashanda ilikuwa shida, tuna daraja linajengwa bilioni 1 pale. Gidamleda tunajenga. Sandai tunajenga Mwadobana kule. Tunaenda kujenga Hina Mariga. Tunaenda kujenga Gudama. Watu wa Ihusi mnajua mlikuwa mnaishi kwenye kisiwa. Mlikuwa mmesahaulika. Ngashanda hiyo. Hospitali ya wilaya ilikuwa lazima uje Somanda. Tunadutwa. Sasa hivi Matombo, Mwasubuya, Mwangwali, vituo vya afya milioni 540 kila kimoja. Shule za sekondari mpya, Nyangaka tunajenga mpya, Sengerema tunajenga mpya, Odimaso tunajenga mpya, Matombo tunajenga mpya, Ihusi tunajenga mpya, Gegeri tunajenga mpya. Mnataka nini kama sio kumuunga Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Vijana Bariadi, tembeeni kifua mbele, kwa sababu tuna jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi kijana wenu, kaka yenu, na kwa wengine mdogo wenu, nitawahakikishieni kwamba Mheshimiwa Rais ameniamini kutumikia cheo cha naibu waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Tangu nilipoteuliwa mpaka sasa nchi hii nimeshatembea mikoa zaidi ya 28 na wilaya zaidi ya 135. Hakuna sehemu ambapo sijui nchi, ni kwa sababu nafanya kazi ya Utanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini sitosahau jimbo langu la Bariadi, na ndio maana nikienda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan nikiomba jambo lolote, mama anasema mwanangu, sio na shida, nenda kawaambie nakuja Bariadi, naleta maendeleo. Mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kumtua mama ndoo kichwani ni mradi ambao dada yangu Esther Midimu ameupigania sana bungeni tangu mwaka 2016. Lakini nilipokuja mimi nikaunganisha nguvu na Esther, tukaunganisha na Lucy, tukaingia kwa mama. Mama akasema kwamba wanangu, nimeshawasikia, tutaleta hela, na kweli tayari tumesha saini tayari mkataba, mradi utaanza na watu wameshalipwa fidia pale ambapo mradi unapita.